Ni time ya off air na tulikwambia kwamba inabidi tupige story na Mbosso Khan au vipi? Jana bwana tulipiga story na Captain Tundaman na tuliongea naye vitu vingi sana bwana Captain, na kwenye story zake moja ya vitu ambavyo pia aliviongea ni kwamba yeye amefanya kazi na Mbosso lakini Diamond bado hajaipitisha.
Na akasema kwamba akimuuliza Mbosso ile kazi yetu tunaitoa lini, anajibu mimi nishakamilisha kila kitu isipokuwa tunangoja go ahead kutoka kwa Biggie ambaye ni Diamond Platnumz.
Si ndio?
Na ukisikiliza na ukifuatilia vizuri kupitia YouTube channel yetu, ukiangalia sana, ukizoom, unaona kabisa kwamba Tunda na Diamond they are not, hawako sawa. Ushanielewa? Kusema ule ukweli.
Kuna vita kati yao inaendelea.
Kuna vita, yani kati yao kuna vita. Ushanielewa? Kwa sababu wewe hapo mwenye roho nzuri ukasema tuanze mwaka vizuri, kwa nini msipatane?
Lakini si ndio?
Akakwambia kwani mke wangu au
Afu hivi tuseme wale wana vita au ni Tunda ana vita na Diamond?
Hatujajua upande wa Diamond, ila kwa upande wa Tunda it seems like they are not okay wote kwa pamoja.
Kwa sababu na Tunda yuko nalo serious hilo jambo.
For real, hawezi kusema mimi nataka unashauri wapata ushauri wapatane afa anakuambia jamani mpaka mkae, kwani familia ile vipi bana, hamna kitu kama hicho na nini.
Maji yanaloana sana kwa kapteni. Da.
Na inaonekana na hata tulivyomwambia kwamba atajwa wasanii ambao wako real, Platnumz za kutajwa, alitajwa Konde na Marioo na wengine.
Da. Si ndio? And by the way, jana pia nimeona Harmonize amefungua studio yake. Nimeona ameonyesha studio yake moja kubwa sana, moja ya studio kali sana nimeiona, lakini pia muonekano wake Harmonize sasa hivi ameweka zile wanaitaga dread zile. Zinaitwa dread zile.
Yes. Ni mbaya.
Ameweka dread fulani hivi kama za bwana Ashake, wenyewe wanamuitaga Asake. Hata kilichonichanganya ni kwamba yule Harmonize ndo alimwambiaga mwenzake Asake wa Tandale.
Si zile za kushonea zile.
Kwa hiyo anaenda kama Asake wa Chitoli.
Wachitore.
Asante.
Unajua malipo ni hapa hapa.
Si ndio?
Yani kwenda kutafuta ugali, unajua unaweza kufanya vitu baadaye unakuja kujiuliza hivi ni mimi nilifanya kweli? Mimi nilimwita Saki wa Tandale, ahamiwa wapi? Wachitore.
By the way, watu wengi wamesema pia Harmonize zile nywele hazijampendeza. Nikaona mwenyewe kwenye Insta story yake amesemaje? Anawajibu wenzako Mauki na wengine wote. Amesema kwamba yeyote anayesema nywele zangu hazijanipendeza anapata wapi jeuri ya kumkosoa tajiri? Tushavuka kwenye kupendeza sisi wengine, wakipendeza mabishololo yenu inatosha. Bwana Konde hataki usumbufu.
Kile tuna uhuru wa kusema. Sisi tuna uhuru wa kusema, kama hujapendeza tusikushauri. Wewe si kioo cha jamii, wewe si unawakilisha taifa.
Kweli? Si ndio?
Hatujapenda nywele zako. Rekebisha.
Sema bongo bwana, hata anashabikia vitu vya ovyo sana. Bwana King Khan.
Mambo vipi bro?
Bwana uko poa?
Niko poa, shwari.
Shwari kakaangu bwana, tuko live hapa Planet Bongo.
Mambo Rich, niambie Msafi.
Sana, mambo yanaenda.
Mimi namshukuru Mungu kabisa kabisa. Sijui wewe.
Bwana mimi niko fiti kabisa. Bwana jana bwana tulipiga story na bwana Captain Tundaman, na kwenye story zetu pale moja ya vitu ambavyo aliviongelea alisema kwamba kuna ngoma ambayo mmefanya we na yeye, na mlivyofanya ni ngoma ambayo wewe ushaingiza verse ila imebakia tu kumtumia, na umemwambia kwamba ni ngoma ambayo ushamtumia Diamond Platnumz, na ulivyomjibu kwamba Diamond bado hajaipitisha, kwa hiyo akiipitisha ndo itatoka.
Kweli?
Sasa Diamond anaipitisha lini ulivyoongea naye?
Hapana, mimi sijafanya nyimbo na Tundamani. Hatuna nyimbo mimi na Tunda. Ila Tunda alinisikilizisha wimbo. Nakumbuka alinikuta uwanjani pale, kuna sehemu tunachezaga mpira. Hata wewe nafikiri ushakujaga mara moja kwenye uwanja wetu mara mbili mara tatu pale.
Si ndio?
Mikocheni pale. Alikuja pale alikuja kwenye mazoezi akanisikilizisha wimbo, akaniambia natamani uingie humu.
Ndio.
Nikamwambia poa, mimi sina noma, lakini tunajua kuna utaratibu. Kufanya nyimbo na wasanii Wasafi kuna utaratibu. Kwa hiyo mimi siwezi kusema tena kukatalia kufanya nyimbo na wewe. Kwa hiyo wewe fuata tu utaratibu, mimi nitumie ngoma, fuata utaratibu wakuu unawafahamu, wakishapitisha mimi na huwa haina noma. Sasa nafikiri yeye mwenyewe Tunda alijaribu kufanya mawasiliano pia na viongozi. Sijajua kama alimcheki Bostale, sijajua alimcheki nani. Kidogo kuna namna kumekuwa na uzito, na uzito nadhani kutokana na mambo yake yeye mwenyewe Tunda. Sababu obvious watu wengi wanaonaga interview za Tunda, mara akiongea hivi, mara akiongea hivi. Kwa nafikiri hiyo ndio kitu ambayo yeye mwenyewe inamtesa. Sio kwamba eti Diamond kakataa mimi kufanya ngoma na Tunda, hapana. Huyo Diamond yenyewe hata hajui kama mimi nishaikutana hata na huyo Tunda. Na pengine labda hata hajui yani.
Da.
Yaani ni yeye mwenyewe tu Tunda anatakiwa afuate utaratibu wa management ili ngoma ifanyike. Ila sio kwamba eti tumefanya wimbo kwamba mimi nisharekodi wimbo nimemtumia Diamond kakataa, hapana bwana. Yaani haipo kitu kama hivyo. Alitakiwa tu aseme ukweli. Yaani mimi napendaga mtu awe mkweli.
Alinitumia nyimbo, tulikutana uwanjani, alinisikilizisha wimbo, akanitumia. Mimi naona humo kama utafiti humo bwana. Tunaweza kufanya kitu, nikamwambia humo haina fiti. Lakini tunajua utaratibu wa kufanya kazi si kwetu, lazima management ihusike, hatuwezi kufanya nyimbo. Sasa mimi nikifanya nyimbo mimi na yeye naenda wapi kama management haijui? Yaani lazima management ijue ndio tutoe nyimbo.
Si ndio?
Yaani haijui management tunafanya nyimbo, yani tunaenda kusikiza wenyewe, tunafanyaje? Na yeye inakuwa haiwezekani.
Kwa story za kusema kwamba ni ngoma ambayo wewe ulimwambia, kwa sababu yeye anasema wewe ulimpigia ukamwambia bwana ngoma unamsubiria Bigi ndio umtumie verse zako.
Hapana, nilimwambia yeye afuate tu utaratibu, kwa sababu mimi namwambia nini Bigi? Namwambia Bigi nataka nifanye nyimbo na Tundamani. Yaani mtu yote anapotakiwa kufanya nyimbo na mimi anafuata utaratibu wa management, sio mimi tu. Kila management ina huo mwongozo. Kwa bwana, natakiwa uongee na kiongozi kama manager kama nani, na manager zetu sisi wanajulikana, unamcheki manager unaongea naye, yeye anakupa go ahead. Lakini kiukweli kabisa wa Mungu, mimi na Tunda hatujafanya wimbo. Hatuna wimbo yani, bado hatujarekodi wimbo, hatujaingia studio, ila wimbo upo ambao yeye alinitumia mimi, ambao alitaka mimi nifanye. Ila bado sijafanya kwa sababu nilikuwa nasubiri go ahead kutoka kwa management, ambao maana yake yeye alitakiwa kwanza awasiliane na management, na sidhani hata kama pengine hata kuwasiliana naye hajawasiliana nao, maana Tunda naye
Alifika mbali sana kapteni, kasema hiyo inaweza kuwa ndo sababu pia hata ngoma ambayo umefanya na Abdukiba hadi sasa hivi haijatoka, kwa sababu iliambiwa bwana hii inakafanya nani itulie.
Hapana. Hata ngoma ya Abdukiba ni Diamond mwenyewe. Yaani hata sio swala la kuzunguka, ni Diamond mwenyewe ndo alitaka mimi nifanye nyimbo na Abdukiba.
Ndio.
Abdukiba alipokuja kule akasema fanya naye bwana, huyu mwanangu sana. Walikuwa wanapiga stori zao za meneja wao gani sijui wa Kariakoo kwa zamani anaitwa nani sijui jina ndo wanalijua wenyewe. Wafanya naye bwana, huyu mwanangu ni ngoma yeye. Kwa hiyo yani swala la Abdukiba ni swala la mimi na Abdukiba tu kumaliza ngoma. Yaani ni nyimbo ambayo yani Abdukiba yeye mwenyewe tu alikuwa ameshapitisha. Nafikiri uzito wa swala la Tundamani wimbo wake ni yeye mwenyewe kuwa na vitu tofauti labda na Bigi, kwa sababu sisi tunaonaga ma interview za Tunda anavyoongea mwenyewe, anavyoelezea yeye sio mwanae Diamond sio nini. Kwa nafikiri hizo ndo zinafanya swala lake ila nyimbo linakuwa zito hata kwa upande wake. Yaani anaona kama hapa nikienda sijui itakuwaje. Yaani tayari kashajipa majibu yeye mwenyewe. Lakini sio kwamba eti mimi nimeenda nimefanya wimbo afu nimempelekea Diamond afu Diamond kasema hapana. Hapana bwana, haiwezi kuwa hivyo, sio kweli. Kwanza hawezi kuwa na roho hiyo.
Kwa akikaza kweli akimtafuta Bigi anaweza kabless goma lika happen.
Kwa nini hawezi kumkatalia? Afu basi sasa mimi meneja yangu sio Diamond. Mimi Diamond ni mkurugenzi kabisa. Mimi na meneja yangu anaitwa Kasimu. Kwa hiyo anatakiwa wasiliane na Kasimu au labda kina Bostare, kina Boss Mendes, unaweza ukawacheki ukazungumza nao. Lakini yani Diamond ni bwana, kuna hichi na hichi na hichi kinatakiwa kifanyike, basi sawa. Ndio hivyo. Yaani sio kwamba eti yeye ndo anazuia bwana, sasa kutoka nyimbo. Yeye Tunda mwenyewe kakosea kujielezea. Kwa nimestaajabu sana kwa nini kasema hivyo. Sijui yani, sijajua kwa nini kaelezea hivyo. Lakini kidhati mimi na Tunda hatujafanya wimbo. Hatuna wimbo wowote tulioufanya. Yaani hatuna wimbo kiufupi, hatujarekodi, sijafanya wimbo, sijaingiza verse, au kama anayo yeye anaweza akaiplay sehemu yoyote kama kuna nyimbo mimi nimeingiza sauti
Haitoi au sio?
au aitoe. Sababu mimi sijafanya nyimbo na yeye, ila yeye alitakiwa afanye wimbo na mimi na akaniambia tunatakiwa tufanye wimbo ndugu yangu. Nikamwambia sawa, haina noma. Tumekutana mpirani pale sababu yeye golikipa anakujaga siku moja moja pale tunapocheza timu mazoezi. Na pale uzuri tunachezaga watu kibao pale, akina Ricardo Momo, sisi tuna timu yetu ya Wasafi, Momo, Santosi, Makame ule mhasibu wetu Fumbwe naye anacheza hapo hapo. Kwa hiyo tunakuwaga watu wengi pale wa Wasafi. Kwa hiyo ingekuwa ni swala la kufanyika collab pale.
Wewe
Sio kina Momo pia hapo, si sehemu ya management.
si ndio? Anasema wewe hapo, wewe hapo ulichokifanya ulimtafuta mkiwa mnafanya festival ukamuomba kuimba zile ngoma ambazo waga unaziimba za kwake zile pesa nini.
Sasa ngoja nikuelezee. Nafikiri hajaelezea vizuri.
Lakini yeye anasema wewe kwake ulivyomtafuta ilikuwa rahisi akakuruhusu. Lakini yeye akitaka kufanya ngoma na wewe inabidi vikae vikao, sijui amtafute nani amtafute nani, wakati ilikuwa unaweza kuruhusu direct.
Sasa ngoja nikuelezee. Ngoja nikuelezee. Mimi nilimtafuta kipindi ambacho cha Wasafi Festival, nilikuwa na program yangu ya mashup. Mashup ambayo nilikuwa na mix nyimbo tofauti tofauti. Mfano nilikuwa naimba nyimbo ya kwake, ya Madee, ya Chege, ya Slay, which wote niliwapigia simu, niliomba bwana kwenye program zangu za kuperform mwaka huu nitakuwa nina mashup ya kuperform nyimbo tofauti tofauti. Sijui unanielewa.
Ndio.
Kwa hiyo nitaomba niwe naimba nyimbo yako kidogo. Akaniambia fresh mdogo wangu, haina noma, kwa sababu mimi Tunda tunamjua tangu zamani. Unaelewa, yani haikuwa mchongo. Akaniambia fresh fresh, haina noma. Lakini sasa kwenye kupangilia, au labda yeye angeniambia bwana kuna meneja yangu lazima uongee naye, mimi pia ningefuata utaratibu. Yeye umeelewa vizuri.
Nakuelewa?
Yaani nisingekataa. Yeye ni msanii ambaye anajitegemea, tofauti na sisi ambao tupo kwenye management, tupo chini ya watu. Kwa hiyo mimi siwezi kujiamulia tu kufanya maamuzi, bwana anafanya nyimbo na Tunda. Hapana, yani kivipi? Muongea na viongozi. Alafu kitu kibaya zaidi, nafikiri Tunda sio mtu wa kwanza. Kuna mtu mmoja siwezi kumtaja jina. Nilikuwa nipo kwa Moko, nikuta siku ukikutana na Moko atakusimulia story.
Ndio.
Msanii mmoja tu mkubwa tu. Akamwambia tufanye wimbo. Nikamwambia sawa, haina noma, kufanya wimbo inawezekana, lakini lazima uongee na viongozi. Viongozi nani? Nikamtajia wote pale, huyu na huyu na huyu na huyu, watafute, ongea nao. Utajua unafanyaje hapo. Kwani hatuwezi kufanya tu bila kuambia wao? Nikamwambia sasa tukifanya tu bila kuambia wao tunaipeleka wapi? Yaani sijui unanielewa. Sasa tunaifanya hao hawajui, tunaipeleka wapi hiyo nyimbo? Au ndio tumefanya, inafanyeje hiyo nyimbo? Unaenda kusikiliza ndani, unafanyeje? Yaani lazima tu kuna utaratibu tu uwepo, viongozi wafahamu bwana, kuna ngoma hii na hii imefanyika, inatakiwa itoke muda fulani hivi, ndio hivyo. Sasa kwenye kufanya lazima kwanza uanze kule, ndio uje kwangu. Mimi utaniambia bwana, mbona unataka tufanye nyimbo? Mimi nitakubali fresh tufanye. Okay, tukishafanya kwa lazima uanze na viongozi, urahisi wa viongozi. Kwa nini Abdukiba tumefanya wimbo hadi studio kwao nimeenda Kings na kila mtu kaona, nimeenda hadi kwenye studio zao pale fresh kabisa. Mbona nimefanya nyimbo na kina Yami, nimefanya nyimbo na nani? Na Rayvanny, kina Rayvanny si yupo hata Wasafi.
Si ndio?
Kwa kufanya collab sio tatizo. Tatizo watu wengi hawataki kufuata utaratibu. Na nilichogundua wengi wao ambao wana matatizo na Diamond ndio kuna kuwaga na uzito hapo. Mtu akiwa na tatizo yeye na Diamond anaona kuna uzito tu hapo, kuna uzito hapo kwa sababu wewe mwenyewe una shida naye. Pengine kuna mambo yako uliyafanyaga huko, kuna mambo yenu mliongea wenyewe before, which mimi pengine hata nihusu, hata sijui mlichokuwa mnavutania hapo. Nadhani ni hicho tu ambacho Tunda alishindwa kukiweka sawa.
Si ndio sasa?
No,